Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania.
Chama kikuu cha upinzani ACT Wazalendo kimesema kipo mbioni kutoa msimamo wake kuhusiana na nafasi ya makamu wa kwanza wa rais pamoja na mawaziri ambao wanapaswa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hatua hii inakuja wakati ambapo Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi ametangaza baraza la mawaziri huku akiweka wazi kwamba ACT Wazalendo bado hawajapeleka majina ya watu wanaopaswa kushirikishwa kwenye baraza hilo pamoja na nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, chama cha ACT Wazalendo kilifikia vigezo vya kushiriki katika kuunda serikali ya pamoja kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu wa hivi karibuni, kama anavyoripoti mwandishi wetu David Nkya.
Waziri wa pili katika ofisi ya Rais atakuwa ni waziri wa nchi ofisi.
Ni Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi akitangaza baraza jipya la mawaziri huku akiacha wazi nafasi ya makamu wa rais wa kwanza na nafasi mbili za wizara ambazo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar zinapaswa kujazwa na chama kilichofikisha zaidi ya asilimia 10 katika uchaguzi mkuu.
Tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa
Rais Mwinyi anasema licha ya kukiandikia barua chama cha ACT Wazalendo ili kupata majina ya wawakilishi, chama hicho bado hakijatoa ushirikiano katika kufanya hivyo.
baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya asilimia 10, ana walipata asilimia 19, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile ni kwamba mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hawajaenda kuapishwa, hawajasajiliwa. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba.
Lakini kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo wanasema vikao maalum vya chama hicho vinatarajiwa kufanyika ili kuamua iwapo jina la makamu wa rais wa kwanza pamoja na mawaziri wawili yatapelekwa ama la, kama anavyofafanua mkurugenzi wa habari na itikadi wa chama hicho Salim Bimani.
Chama kina taratibu zake na kina vikao vyake vya chama, na sisi chama chetu ni cha kidemokrasia, ni chama ambacho kimekuwa kinafuata taratibu zake zote. Kwa hivyo tunaamini chama kitakaa na baada ya vikao vyake vitatoa msimamo wa chama. Sasa hayo yote ni maamuzi ya chama. Tuna vikao vyetu vya kiutendaji, tuna vikao vya kamati kuu, tuna vikao vya halmashauri kuu na kuna vikao vya kamati ya uongozi. Msimamo wetu kuweza kueleza sasa hivi ni mapema sana, lakini kama alivyosema yeye mwenyewe Dr. Hussein, kama kakiandikia chama, kwa hivyo chama kimepokea na chama kitakaa na kitafanya taratibu zake na baadaye kitaweka msimamo wake kabisa kabisa, na tutaweka hadharani kabisa nini msimamo wa chama chetu.
Kwa upande wa wananchi wa Zanzibar, wanapokeaje uteuzi wa baraza hilo?
Baraza la mawaziri ambalo ameteua Mheshimiwa Rais ni zuri kiufupi, kwa sababu amezingatia sana vijana. Kama alivyosema, atawapa vipaumbele sana vijana. Kwa hiyo tunatumai kwamba wataweza kufanya kazi vizuri, kushirikiana na Mheshimiwa Rais, kwa sababu linaweza likatujengea tukaona future yetu.
Tunaona kwamba Dr. Hussein Mwinyi yeye kwa upande wake ameonyesha kwamba anaweza akasimamia vyema maslahi mapana ya wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo baraza hili kwa upande wangu mimi nadhani litakuwa ni baraza zuri, baraza ambalo mawaziri wote watakuwa ni wawajibikaji na hatimaye kuweza kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo ambayo tunasema kwamba ndio kiu kubwa ya wananchi wa Zanzibar.
Baraza hili jipya la mawaziri linalotarajiwa kuapishwa mwishoni mwa wiki litatoa taswira ya utawala wa Rais Mwinyi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini kuna uwezekano kiasi gani kwa serikali ya umoja wa kitaifa, haswa baada ya chama cha ACT kusema hakiyatambui matokeo ya uchaguzi mkuu? Huenda ni jambo la kusubiri.
Wizara nyingine ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, hiyo inabaki kama ilivyo. Inayofuata ni Wizara ya Habari, inayofuata ni Utalii.
David Nkya, Dar es Salaam.
Nimeiweka hapa ili utalii tuupe mkazo unaostahili.
Baada ya taarifa hiyo ya David Nkya, swali linabaki, sheria inasema nini kuhusu kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa visiwani Zanzibar? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mchanganuzi wa siasa Said Msonga akiwa Dar es Salaam.
Kulingana na katiba ya Zanzibar pamoja na mabadiliko yake, inaeleza wazi kabisa kwamba baada ya tukio la uchaguzi kufanyika na chama fulani kuibuka mshindi, kama itatokea chama kingine ama vyama vingine vikapata zaidi ya 10% ya kura zote, Zilizopigwa katika uchaguzi wa Zanzibar, chama hicho ama vyama hivyo vilivyopata zaidi ya 10% vitapaswa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar vishiriki katika kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa maana hiyo chama kitakachokuwa kimeongoza kupata asilimia nyingi zaidi ya hizo 10% zilizotajwa katika katiba kitatoa jina ambalo litapaswa kwenda kwa rais ambaye anatokana na chama kilichoshinda katika uchaguzi, ili rais huyo aweze kuliteua jina hilo kwa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Serikali itakapoundwa itampasa pia rais aliyeko madarakani atoe baadhi ya nafasi za wizara kwa ajili ya kukipa chama ambacho kitakuwa kimepata nafasi ya pili katika matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika, ama vile vyama vitakavyokuwa vimepata zile zaidi ya 10% zilizotajwa na katiba ya Zanzibar, basi wajumbe wake wa baraza la wawakilishi wanaweza wakateuliwa katika nafasi za wizara mbalimbali kwa namna itakavyompendeza rais aliyeko madarakani, ili kuunda kile kinachoitwa ama kinachotambuliwa na katiba ya Zanzibar kwamba ni serikali ya umoja wa kitaifa.
Na Saidi Msonga, sasa kwamba chama cha upinzani ambacho kinapaswa kuunda serikali kwa pamoja na chama cha kinachoongoza ni ACT Wazalendo. Tayari kiongozi wa chama hicho wa Tanzania bara pamoja na Wazanzibar wamepinga matokeo ya uchaguzi uliokamilika, wamesema hawayatambui. Sasa je, kuna uwezekano wa ACT kuweza kuunda serikali hiyo?
Ni kweli kwamba ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho kimekidhi vigezo vya kikatiba kwa sababu kimepata katika matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar kimepata zaidi ya 10% ya kura, na hivyo kimekidhi hivyo matakwa ya kikatiba kwamba kinapaswa moja, kitoe jina la mtu ambaye angepaswa kuteuliwa kwa makamu wa kwanza wa rais, lakini pia kishirikishwe kwa maana ya kwamba wajumbe wake wa baraza la wawakilishi wakishakula kiapo katika baraza la wawakilishi wanapaswa kupata nafasi katika baraza la mawaziri. Kwa kuwa chama hicho baada ya matokeo yale kutangazwa kilitoa tamko la kukataa matokeo yote ya uchaguzi wa Zanzibar kwa sababu zilizoelezwa kwamba hawakuridhika na mchakato mzima wa uchaguzi namna ulivyoendeshwa. Kwa mantiki hiyo imekuwa ni ngumu kuweza kushirikishwa katika baraza hili la mawaziri lililotangazwa na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kutokana na kwamba msimamo wao unabaki kuwa ni hivyo, hawakubaliani na matokeo yote ya uchaguzi, kwa hivyo hawataki kujishirikisha kwa namna yote ile na serikali.
Saidi Msonga, kila mtu swali atakalokuwa anajiuliza sasa ni iwapo ACT itakataa katakata kushirikiana na CCM katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa nchini Zanzibar, nini kitafanyika?
Kitakachotokea ni kwamba upande mmoja utaunda serikali ambayo sasa inaweza isiwe ni serikali ya umoja wa kitaifa kama vile ambavyo katiba ya Zanzibar inatamka, isipokuwa itakuwa tu ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na itaundwa na upande mmoja kama ambavyo serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein ilivyokuwa, kwa sababu baada ya marejeo ya uchaguzi ule wa Machi 2016 chama cha ACT, chama cha wananchi CUF wakati ule kikiwa chama kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar kiligomea matokeo yale, na kwa maana hiyo hakikushiriki kwa namna yote ile katika uchaguzi na hatua zilizofuata. Kwa hiyo ililazimika baadaye iundwe serikali ya upande mmoja ambayo haikuwa ya umoja wa kitaifa.
Ni Saidi Msonga huyo mchambuzi wa siasa za Tanzania akinipatia tathmini ya hali ilivyo nchini Zanzibar kufikia sasa.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.